You find everyone ana mugs za coffee. Yaani mimi ofisini nina ratiba ya kunywa coffee 4 to 5 times a day. Yaani kuna magi tatu different ofisini. So nisipotumia mug hii, I use mug hii. Nisipotumia mug hii, natumia mug hii. Na hakikisha kwamba nimekunywa four times. Kuna jamaa yangu ambaye niko naye pembeni, is one of the colleague, I cannot mention the name right now. Niko naye sana close. Ana varieties karibu zote unazozijua. Yaani ana spiced coffee. Sasa hivi ana hizi spiced coffee.
Yeah.
Ana spiced coffee ziko pale tofauti tofauti.
Yeah.
Ana coffee pure hii ambayo sio spiced ziko pale muda wote. Ana Africa ambayo tunaitumia sisi siku zote hivi viwandani. Ana coffee product ambazo ni za kutoka kwenye wazalishaji wa kienyeji. Kuna coffee sasa hivi, kuna product ya Tarime nzuri sana inaitwa Tarime Coffee, na wenyewe wanazo pale.
Za kila namna,
Ana product za Arabica. Sasa kwa sababu coffee si ina kila aina, kuna Arabica na Robusta, na inatokana maeneo gani inazalishwa.
kila aina. Yeah.
Kwa ana product moja ambayo sijui inaitwa nini, lakini ni Arabica. Ukiwa unazinywa unazitofautisha. Ana mpaka nani product za chenga chenga ambazo zinahitaji kupress kwa machine, ingawa hatuna machine, kwa hiyo tunajikuta tunazitumia hivyo hivyo. Kwa hiyo nimezungukwa na varieties ya coffee, lakini pia na hata mimi nyumbani pia nina variety kama mbili au tatu ambazo zipo. Kwa hiyo nadhani mentally imekwisha kuwa na effect. Kuna watu wanazungumzia kuna athari za kiafya za kahawa.
Kila kitu kina athari.
Obvious.
Kunywa maji mengi tu ina athari, kunywa chai ina athari, kunywa maziwa ina athari, kula ugali ina athari, kula pilau ina athari.
Yeah, obvious.
Kila kitu kina athari. Too much of everything is harmful.
Kwa hiyo ina maana ni kulimit tu kile ambacho unakitumia.
Yeah. After maisha yenyewe ndio haya.
Sasa afu hatuishi milele. Mimi sio mlinzi wa dunia.
Eh.
Mimi sio mlinzi wa dunia kwamba nitabaki peke yangu nailinda dunia. Nadhani kila mtu ana muda wake utakapofika basi let's say it. Kwa sababu hata madaktari wenyewe watu confuse. Kuna daktari anakuambia kwamba sometimes you need coffee to boost.
Oh, ngoja yule Dr. nani yule? Ngoja.
Brother Dr. Janabi.
Eh, sasa unajua kama ni aje? Ngoja kuchekesha. Jamaa anadondosha vitu vikali, anasema vitu vya ukweli, vitu vikali. Sasa siku moja yule anafanya mazoezi na kina Kikwete, akaonekana anakula nyama, asiye.
Nyama.
Sasa jamani.
Ikatrendi wakasema kwamba aliombwa sana, akaombwa kwa sababu yuko na mheshimiwa.
Ili watu walikuwa wanasubiri ile moment tu.
Sasa kwani hawezi kula nyama hata kidogo?
Ndio hapo watu wewe umekomana, watu msubiri.
Yeah. Alafu kingine sasa ni kwamba kiafya tunaathiriwa na nini pia, ndo kama nilivyokuwa nasema.
Sema sisi wengi tunakula kama ndio mwisho wa dunia leo. Yaani kwamba mfano tuseme kwamba umeenda kwenye sherehe, harusi, unalipizia ile hela uliyolipia.
Yeah.
Unaona? Kwa unagonga menu kama kumbuka unakula saa 5 usiku. Ndio sio kama harusi zile zinachelewa kula.
Yeah.
Saa 5 usiku unagonga menu ile nzito.
Unawakomoa.
Unakomoa, afu unakuja saa 6 unafika unasinzia. Kwa yes, Jerabi atakwambia bwana wewe unaweza kufa.
Hoi.
Unaona? Kwa hiyo usimlaumu, anakupa reality yenyewe yani. Unaona?
Tuna madaktari wengi wa social media pia, tofauti na wao experts. Kila mtu ana stori zake na kila mtu ana jinsi yake.
Yeah.
Tuna madaktari wengi feki. You don't really know kwamba wanamaanisha. Kwa hiyo unaweza kutana na daktari huyo akwambia fanya mazoezi mara kadhaa, si alafu unakutana na daktari mwingine anakwambia asubuhi ndio muda wa kufanya mazoezi, mchana hautaki kufanya mazoezi, si daktari mwingine anakwambia mchana ni muhimu.
Eh. Mwingine anakuambia fanya jioni ili ukitoka ukienda kulala. Mwingine anakuambia nani usitumie treadmill, nenda outside.
Too much confusion.
Mwingine anakuambia outside hamna maana sana kwa sababu sehemu unaweza kuta shimo limegonga kwa mishipa, tumia treadmill.
Ukavunjika miguu, tumia treadmill.
Mwingine anakuambia bwana, usifanye cardio, fanya weight. Mwingine anakuambia weight ni matatizo. Yaani kwamba is confusion.
Mwingine sijui ukiruka sana cardio magoti. Mwingine bana usifanye, yani is confusion. Kwa hiyo hata hizo principles zenyewe za kiafya bado madaktari wenyewe wanatuchanganya
Ndio bwana kwamba wewe bwana wewe kama ni mshikaki tafuna. Ila tafuna kwa viwango.
kwa viwango, kwamba usile mshikaki mpaka ukajikuta inakuathiri.
Eh. Eh.
Nadhani pia labda ni kujifunza limitation ya vitu tunavyofanya. That's all the best lessons. Kwamba nafanya hiki kwa kiwango gani, satisfaction itoke kwako.
Yeah.
Kama mimi mwenyewe nimeona kwamba this is enough, it should be enough for me. Kama nakunywa pombe niseme bwana, mimi bia zangu mbili it is enough. Nisiruhusu kreti zima kwa sababu yeah, kama nakunywa kahawa this is enough for me. Kama nakunywa maji, bana ya maji kiasi kwamba kwa mfano kwenye maji tunaambiwa tunywe kwa watu wazima ni 2.5 liters a day, kuna watu wanakuambia lita 3, lakini kuna watu wanakuambia kutokana na mazingira.
Yeah.
Kwa mfano mtu ambaye yuko kwenye jua kali na anapambana muda Siku nzima anahitaji mpaka sijui lita 4, sijui lita 5.
Yeah. Mtu anabeba mizigo, mtu mwingine kwenye kompyuta ni tofauti.
Kuna mtu kwenye kompyuta na AC the whole day, unataka anywe maji lita 2.5. Hata kuyatoa ameyatoa saa ngapi? Kiwango cha maji alichotoa ni kidogo.
Tofauti na mtu kukalia kwa beba mzigo na jua, joto, kila kitu.
Yeah. Kwa hiyo anajikuta anatoa kwa jasho, anatoa kwa kwenda washroom, lakini wewe zaidi umekaa kwenye AC, hata kiwango cha maji unatakiwa eti unywe lita 2.5. How una manage vipi? Kwa hiyo unajikuta unakunywa afu unakwambia kwa sababu hujatoa sana lita 2.5.
Unashangaa minyoo inazidi kukua kwa haraka.
Sasa kuna watu wanakuambia eti mwili unakuwa tepetepe, nyama zinalainika kwa sababu mwili unakuwa umekunywa maji mengi, kwa hiyo mwili unakuwa kwenye maji.
Kwani umesema ni nani? Ni udongo wa mfinyanzi.
Huu ni udongo wa kwanza ule ambao haukuwa na uwezo wa kuyeyuka. Kwa hiyo hata ukinywa maji mengi kiasi gani, sio kwamba nyama zinaelea kwenye maji. Kwa sababu hamna, itakuathiri baadaye, hautokuwa na nyama ambazo ziko strong. Kwa hiyo pia nadhani tuna changamoto katika mazingira ambayo tunayo kwamba kipi tufanye kwa kiwango gani, kipi tuache kwa kiwango. Bana, mimi siachi kahawa. Karibuni kahawa wazee. Hii discussion ni off book, lakini tunywe kahawa. Lakini sio kahawa peke yake, kama ambavyo brother anashauri na vitu vingine. Kikubwa tuwe na kiasi.
Yeah.
Turudi kwenye ugali. Wewe unajua unapenda sana ugali na chapati.
Yeah. Na kuna original aina, kuna original ugali inabidi uwe namna gani, alafu kuna hizi variation. Sisi wameanza mpaka ugali wa ulezi, ugali wa mtama.
Testi, watu wanachanganya.
No, hiyo sio original ya ugali. Hiyo wameanza siku hizi ubisho bisho. Ama ambao kusema madokta, mpaka madokta, unajua ugali wa ulezi unaweza mayai ya Kwale na unaweza kufuata mayai ya Kwale, ndio hao wameanza.
Utakimbizana siku nzima.
Yeah.
Ugali ni unga mmoja.
Ugali ni wa mahindi na wa muhogo. Nje hapa mna ugali mwingine. Baadaye wameanza sasa. Baadaye tukaanza nyumbani ambao umepika, kumbuka hizi hizo, afu unga umebaki kidogo wa mahindi, unataka kupika mahindi mwenyewe changanya na muhogo. Baadaye wameanza kushoka ulezi. Si ugali wa namna gani? Ndio wameanza siku hizi ma version ya kibao kibao.
Na watutetea kwamba ndo una afya, kwamba combination ya kitu kimoja.
Afya wapi wewe? Starch yote na nini kwamba yani ukienda katika origin ya starch, kazi yake mwilini ni ipi? Ni kukupa nguvu. Sasa wewe ukila ugali, wewe ukala wali, alafu unatoka pale unaenda kubonyeza keyboard, ni tofauti kutoka ule ugali ule wali, alafu ukabeba mizigo, ukafanya cheze mpira, kwa sababu yeye ndio sababu kubwa ni ile pale.
Hali tofauti, hali
Ila kwamba unasema una afya, no. Ni kama vile unasema bwana, unajua hii sukari, hii asali ni nzuri zaidi. Kwani mwili kingine nani una separate sukari hii ni asali, hii ni sukari ya Mtibwa. Mwili kiingia sukari, kiingia ni sukari. Ikiingia mafuta, unajua hii olive oil ni tofauti na hii mafuta ya mawese.
Sunflower.
No, one spoon or one spoon of oil kama ni 100 calories, ni 100 calories of fat. Nothing changes.
Kwa hiyo kama ni mawese yameingia ni mawese.
Haijalishi mafuta gani, ni 100% ni 100. Yaani kisha ni kama vile kwamba kilo 100 za mawe na kilo 100 za pamba, zipi nzito?
Ni kilo moja moja.
Ni kilo 100. Kama ilikuwa ni 100 calories, ni 100 calories. Ikiwa ni one spoon, ni one spoon of fat. Simple like that. Sema tu kikubwa hapa tunazungumza ni kwamba ukila ugali, ndio maana kwa wenzetu sisi tunasema kwamba nipe wali nyama, kule ni nyama wali, kwa sababu main food inakuwa ni protein ambayo nani starch inakupa ni energy.
Nyama wali.
Sasa kama usipo ukila alafu unavyokula huendi kutoa ile energy kwa kufanya majukumu fulani ambayo ni physical, matokeo yake ni nini? Unakuwa kama ngamia. Ngamia kwa sababu anakuwa ana assume kutoka kuna shida ya maji, kwa hiyo maji yake anatuama, anayaweka sehemu kama backup just in case. Kwa hiyo unavyokula ugali, unavyokula wali, unavyokula tambi, unavyokula hii starch, alafu hufanyi any physical activity ambayo energy itatumika kama kuogelea, kukimbia, kufanya nini, basi ile starch inaenda kukaa kama backup. Sasa inakuwa katika mfumo gani? Inakuwa katika mfumo wa glucose, unaona, glycogen, whatever, mambo ya namna ile pale. Baadaye sasa ndio maana unashangaa mtu umekimbizwa bwana simba, haitokei, au umekimbizwa na mbu, unashangaa mbona nimeweza kuruka huu msingi mkubwa sana, kitu ambacho hakiwezekaniki. Kwa hiyo ni kwamba ni ile sasa ile nani energy ndio inakuja kuoperate. Sasa ile energy ikikaa muda mrefu bila kutumika, unaona sasa ile pale ambayo imeenda kwenye inakuwa kama inaenda kuwa fat mwilini mwako, unaona?
Wanaitaga fat disposition sijui.
Yeah, kwa hiyo ndio kitu kama cha namna ile pale. Kwa hiyo ni kwamba starch tatizo lake ndio hilo hapo. Kwa hiyo unaweza sugar yenyewe ni mbaya ikiwa ni too much, alafu kwa sababu sugar ndio inakupa yenyewe nguvu vile vile, then unakuja kuongeza na starch, alafu huna chochote unachokifanya, ni keyboard tu warrior, utajijua hapo cha moto.
Ngoma inazidi kushangaa.
Kwa hiyo ndio maana kwamba especially kama jioni unakula ugali alafu unakuangalia CD ngwe they need, unaenda kuangalia yale matamthilia ya nani ya Waturuki, una remote dakika 5 unaenda kusinzia.
Hoi.
Hoi.
Haujaweza hata kuburn fat ya kutosha.
Alafu hata kwenye ndoto bora tu acha kulimisha unaweza ukabadi fat. Wacha wenyewe wakulimishi siku hizi. Hamna mashamba.
Hivi Wachina wamekosa mashamba au ni
Hamna mashamba sikia sababu wamejenga sababu shamba. Zamani wacha kuna miliki mashamba. Sasa mcheka pigika na shamba kupeleke wapi sasa hivi? Akija pale tu ukaboshee vyombo afa kurudisha.
kazi za kawaida? Hapo hapo, swala la kiafya. Traditionally tunaambiwa ugali alafu na mtindi. Wewe unajua hunywi mtindi. Mimi nakunywa sana mtindi.
Maziwa yaliyochacha.
Mtindi. Una ugali na maziwa yaliyochacha. Na wanasema ni maziwa yaliyochacha ni mazuri sana kwa ugali au kama aina nyingine ya wanga. Kuna watu wanakula pia mtindi.
Sio mazuri, endelea lakini.
Sio mazuri. Kwani unasema sio mazuri?
Kwa sababu yamechachwa kwa sababu gani?
Si hiyo process Waingereza hata sio fermentation.
Ni process wapi mle ndio si wadudu ndio wamesababisha yachache. Bacteria ndio wamesababisha wachache.
Sasa mwili wako wenyewe una bakteria positive ambao
Sijakataa, mimi ni bacteria ndio sababisha wachache.
Sasa bakteria usio bakteria unaowahitaji, unahisi ni bakteria usio mwilini
Unahitaji wapi? Unahitaji bakteria kutoka kwa ng'ombe wewe?
kwa ajili ya kuendelea kuchefua.
Ah, kuna bakteria ambao wapo. Unahitaji bakteria kutoka kwa ng'ombe? Sasa maziwa yanatoka kwa ng'ombe. Hivi unaweza sisi kuchemsha maziwa kwa wajinga.
Kwani wakichemsha wanafanyaje?
Si wanaua bakteria.
Wanaua wale bakteria? Serious?
Eh. Ndio sababu kuchemsha. Unaweza unachemsha ni mradi tu.
Mm.
Eh, hata maziwa ambayo maziwa uchukua yale ya Tanga fresh yale maziwa ambayo ni fresh lakini sio yaliyochacha ambayo maziwa mgando mnayaita.
Yeah. Mm.
Yamechemshwa pasteurized.
Mm.
Kwa kwamba yameshaua wale wadudu. Kwa hiyo hayataweza kuchacha tena.
Mm. Mm.
Hayataweza kuwa ya mgando mnaoita mgando.
Mm.
Yeah.
Kwa sababu wale bakteria
Ila tu kwamba ni aje, yes, ni bakteria ambao hawana athari kama ukisema mambo mengineyo, yes.
mm.
Yeah. Ni bakteria ambazo hawana athari.
Na una ladha nzuri.
Na watu wana sasa achana na haya maziwa mgando. Kuna wale ukutana yamechacha yameganda ile ukikata hivi ukidondosha pale chini hata
Alihami, asa ile ndo lenyewe.
ile ndio lenyewe lile.
Yaani ile mwanangu ukilipiga.
Sasa mimi lazima niweke sukari.
Yeah.
Bila hivyo lakini kwamba unaona ile ndio yenyewe.
Na huwezi kulila kwa ugali bila sukari.
Mimi siwezi kula ile pale kwa ugali bila mboga nyingine.
Ah.
No. Na kula na mboga afu na kunywa. Yes.
Mm. Asa mimi
Kwa sababu kula ugali na maziwa bila mboga, poverty. I hate poverty. Kwa hiyo nani? Ya, sasa hivi unakuta wanasema maziwa mgando mengi, unakuta kwamba aje ukidumbukiza kijiko mle ndani yanachanganyika na vivi maji huko mle ndani tena. Kuna ile kwamba kitu kikitoa pale yani unaweza ukalishika ile dole ukainua juu hivi
mm. Ukalihamisha kabisa yani, ukaliweka hata likatoka hapa likaja hapa zito. Lakini nadhani ile kutokana na ile process ya uhifadhi wake. Wengine wanahifadhi tofauti,
Na quality tu yenyewe. Kuna wengine wanachakachua ng'ombe amekula chakula majani ya namna gani, unaona.
wanaweka maji, yeah, ina determine
Haya, vile vile wewe process ile pale unaifanyaje ukija nyumbani? Kuna mwingine anaongeza kikombe cha maji ili maziwa yaonekane kama mengi.
apate faida.
Kwa kuna vitu vingine hivyo ambavyo yeah.
Kuna mwingine anayaacha pure kama yalivyo. Kwa hiyo ina maana labda ukianua kwa mtu ambaye ana utunzaji mzuri
Alafu kuna tofauti mtu mwingine tuseme hata hapa Dar es Salaam, mfano mtu amefanyia processing labda mfano Mbezi versus sasa mwingine amefanyia processing Kariakoo, kwa sababu hata hali ya hewa ndani ya Dar es Salaam au nani inatofautiana.
inatofautiana. Kwa hiyo ina athari pia.
Kwa hiyo ya kwa kuna wengine bado na joto, kingine yatoka sehemu baridi na nini, kwa kuna vitu vya namna ile pale. Nyumba kuna mwingine nyumba yake na air condition, nyingine haina. Kwa kuna factors zingine ambazo zina play factor kutoa kitu ambacho kinakuwa ni kikali, lakini kubwa zaidi ni chakula cha ng'ombe.
Mm.
Nadhani hiyo itakuwa na effect kubwa zaidi.
Itakuwa ina affect zaidi.
Yeah.
Wewe unapenda sana nyama ya mbuzi.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza moja, mbuzi ni hawachakachui mbuzi. Mbuzi ambazo zingine tuchuma madawa, masindano, madude gani, makorokoro mengi, yani ukuaji wa mbuzi wengi ni natural hardcore survival, yeah.
Mm. Mbuzi. Mm.
Ndio uzuri wa mbuzi. Kwa hiyo tofauti kusema kwamba nichukue kuku huyu hapa, nichukue sijui nani nyama ya ng'ombe sijui nini.
Anapigwa sindano tu ana
Lakini mbuzi yeye ni free range, yani yeye ndio yeye ngangali, yeye ngangali. Kwa hiyo napenda mbuzi kwa sababu hii wapo kwamba kuepuka kuwa na riski ya haya, especially unapokuja kama vile Tanzania, unakuta kwamba ng'ombe siku hizi ni kwamba yes, sio kwa sababu kuna ng'ombe wa kienyeji. Kuna siku mtu anafuga ng'ombe wa namna ile pale, kwamba ni mixture ili wawe na nyama nyingi na nini, wanaweka na madawa kwa niaba ya kufanya kama nyama ya ng'ombe. Tofauti na zamani, Wasomali wanakuwa na manyama yale ya ng'ombe amekuwa 100% ni nani, ni free range, yani kwamba hamna madawa, hamna nini, labda akiugua namna ile pale.
Mm.
Unaona, kwa mbuzi nachukia kwa sababu ipo kama ni ile pale. Lakini kitu cha pili ni hiki hapa. Ukienda sehemu nyingi ambazo wanachoma nyama, nyama ya ng'ombe na nyama ya mbuzi na nyama ya ng'ombe na nyama ya kuku, wanaweka maviungo mengi mpaka wanaweka madude mengine kwa rangi nyekundu, yani kwa ni too much.
Yeah.
Lakini nyama ya mbuzi hawaweki hivyo vitu vyote. Kwa hiyo napenda nyama ambayo inakuwa na ile originality yake, ile natural nani taste yake.
Mm. Hapa Dar sasa hivi wanachukua nyama ya mbuzi wanaitengeneza, afu wanachukua na kondoo kidogo, mafuta mafuta ya kondoo wana mix, afu wanakwambia huu mbuzi ilikuwa na mafuta mengi. Na you cannot tell the difference.
Ya kwa vitu kuna vikuchakachuko, nakuwa makini katika mazingira na kwa ndio nakula.
Kondoo unakula lakini. Mi kondoo sikumbuki mara mwisho nimekula lini. Nikiona ule mkia tu nahisi mafuta yake ni mengi kiasi kwamba nayaogopa yani.
Ya, lakini naweza tena miaka 5 ikapita sije kula kondoo, lakini ya
Ukiangalia utofauti labda wa tukienda kwenye nyama kwa Marekani na Tanzania, nyama ipi sana ambayo inatumika?
kuku ndio inatumika zaidi kwa sababu ni cheaper.
Kuku. Mm, mm,
Ya, yani kwamba Tanzania ukipata kuku wa kienyeji wengi wanaanzia 22,000, 25,000 kwenda mbele, na kuna kuku mpaka 80,000, inategemea na aina gani, sijui kuchi, sijui madude gani yale, unaona.
mm, mm. Nimeona na aina gani kuna spishi tu. Mm,
Lakini kule kupata kuku wa 10,000, 8,000, 12,000, yani kuku mzima, that's normal.
mm, mm,
Yani $5, $4, $6 ni unapata kuku mzima. Lakini vile vile unaweza kuchukua kuku mzima wenyewe umemuka tu kwenye oven, hujamuunga kitu chochote kile pale, wameshaunga kwenye mzima vile vile unauzwa $4, $5. Kwa kule kuku ni kitu cha kawaida, ni cheaper.
mm. Ni cheap. Yeah.
Nyama ya ng'ombe ndio mziki sasa.
Mm.
Kwa hata mwenye kule nyama ya ng'ombe ni kila ni mara moja moja sana, ni gharama kubwa, ambayo ni cheaper kitimoto.
Yaani cost iko kubwa, upatikanaji wake ni mdogo. Da, ningekuwa nakula daily yani.
Sasa kule kitimoto kile cha steak yenyewe ya kitimoto, sio maongozi, sio mafuta sana nini, no.
Mm,
Kwa hiyo kitimoto ni bei nafuu sana. Maini, filigisi bei nafuu sana.
mm, mm,
Samaki inabidi sasa kama hawa sato, ukinunua usinunue ambao wamesha mchuna ngozi, wameenda zile fillet zile pale, inabidi ununue yule mzima na kichwa chake, kwa sababu ukinunua yule na kichwa chake, samaki watatu unanunua $6 ambao kama shilingi 15,000, unaona.
mm. Mzima. Mm. 15 fulani. Mm.
Kwa hiyo ni reasonable amount ukinunua ile pale, lakini ukinunua wamemchuna chuna samaki watatu, unazungumzia hela inakuwa ni mara mbili ya hiyo hapo, mara tatu ya hiyo hela.
Yeah. Mm. Cost inaongezeka. Mm. Kwa sababu ushafanyia processes.
Wamefanya extra processes katika kitu kama cha namna ile hapo.
Mm.
Kwa hiyo samaki nikinunua nafanya katika ile pale. Wengine wanataka kununua wanauza mpaka miguu ya kuku, wanataka kununua miguu ya kuku unakuta ipo.
Mm. Mm. Na kama Bongo inakaangwa inafungwa vizuri ile hapa mtaani.
Ukitaka filigisi tu zipo, na ni vile vitu vya bei nafuu kwa sababu watu wengi hawavili, unaona yeah.
Ah, vili. Kwa hiyo ukiamua kula unakula kirahisi.
Kwa ndio maana mimi hapa Tanzania kununua filigisi kutoa hela yangu ni ngumu, sababu hapa filigisi mbili tatu tunazungumzia 2000, elfu ngapi, wakati kule unanunua nusu kilo ndio 2300, $1.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siwezi kununua filigisi.
Kwa hiyo unakuwa nazo tu ya.
Labda sasa naweza kama ngoja ninunue filigisi ya mishikaki, lakini hapa ni gharama kubwa tofauti na kule katika mazingira hayo.
Kwa hiyo kama na hiyo yani nyama uzikwepi kwa Marekani yani.
Nyama ya ng'ombe ya mziki wake ikiwa ni kuna baadhi ya sehemu za nyama ya ng'ombe, yani ile pati ya ile ya ng'ombe mwenyewe unaweza kupata labda nusu kilo unazungumzia ni shilingi 25,000
Mm.
na kwenda mbele huko.
Mm. Yeah, iko expensive.
Wakati kule yaani the cheapest unayopata nusu kilo unazungumzia ni dola 3, dola 4 sana sana, 3, 4, yeah.
Which is very affordable.
Yaani hapo ndio kwamba ndio umepata ile nyama ambayo sio ili mradi sio ile ambayo ni nzuri.
Mm.
Lakini ya nyama ya ng'ombe inakuwa na gharama.
Mm. Ah, kwa hiyo ina maana katika hali ya kawaida lazima ule nyama ukiwa Dar.
Hii nyama ya ng'ombe nakula zaidi ya.
Upige nyama ya ng'ombe ukiwa Dar ili at least ikusaidie kuweza.
Na hapa nikinunua kuku makini kuku wa kienyeji tu.
Yeah.
Nje ya siwezi kununua kuku wa kizungu kule tayari nimeshawaacha
Na kule wa kienyeji ndio kutafuta sana kwa Marekani.
wapi nani kule.
Eh.
Sasa kwamba unajua kwamba ngoja nikwambie kitu kimoja which is very interesting ni kwamba umeshajiuliza kwamba mtu hapa, mimi nikivunjika mguu hapa Bongo hapa, huo mguu kupona kama mcheza mpira maka nisicheze mpira tena maishani kwangu.
Yeah.
Lakini Rooney, Ronaldo akivunjika mguu anarudi kucheza mpira.
Mm.
Ni kwamba sa free range ya huko kuku anakula, anaenda kula vitu vya ajabu, anatembea kwa shida, ndio maana nani. Lakini huyu kuku huyu wa kienyeji
Mm.
akawa ana mazingira mazuri,
Amefungiwa vizuri.
lakini wa kienyeji hapewi madawa madude gani, Bado atakuwa na manyama nyingi, atakuwa na nini vile.
Mm.
Kwa kule kuna kuku wa aina mbili. Kuna kuku ambao tunasema ni wa kizungu katika mazingira kwamba wanakuwa kule sasa kutoka kwenye kwa sababu wana complicate kwenye cage na anatembea kilomita ngapi sijui nini. Alafu kuna ile kuna shamba la kuku. Kuku wako katika kama ekari 200 wanazunguka humu ndani.
Farm.
Unaona? Lakini free range ile pale. Kwa akiwa anakula pumba, akiwa anakula nini ile chakula kimeletewa pale, atakuwa nini? Ile pale. Unaona? Yes, kwa katika mazingira namna ile pale, kwa kuku anaweza kule ni free ndio wa kienyeji, lakini sio kwamba tu anakuwa kwamba anakuwa amekomaa kama kuku wa huku.
Kuku huku ni kwamba ni amekomaa yani.
Amekomaa. Kwa kuchukua kile chakula cha ng'ombe, mfano kwamba ng'ombe wa kienyeji, yule ng'ombe wa mwingine sio wa kizungu, atakuwa na soft vile vile. Kwa ni environment kubwa na chakula gani anakula, anatembea kiasi gani na nini, vitu vya mle pale. Unaona? Kwa hiyo hata ukichukua kuku wa kizungu afu mwache from day one aanze kuzunguka huku, atakuwa amekomaa kama huyu mwingine.
Na hata kwenye ladha huwezi kuwatofautisha.
Huwezi kutofautisha.
Kwa hiyo ni ile tu malezi yao, kwa sababu wa kuku wengine wana
Yes, kula kwamba yes, kuna hicho kitu kama cha namna ile pale. Alafu ukijua kupika ni kwamba you can cook. Yes, kuna utofauti kidogo kama na huku kwa sababu tunataka utafuna mpaka mifupa, kwa kule kuna utofauti kidogo, vitu vya namna ile pale ya vinakuwepo. Kwa hiyo ukienda kununua yule anataka free range moja kwa moja ambao anataka organic whatever, ana bei tofauti na huyu mwingine ambaye anaweza kama yuko kwenye cage na nini yeah.
Huku wanaiba sana kuku. Yaani kuzungumzia kama free range kama hivyo ukiwa nayo huku manake watu wataamini.
Sasa kule mtu mmoja mmoja huwezi kuwa na kuku. Ukiwa kuku inategemea na mji gani, kila mji una masharti. Kwa mfano mtaani kwetu ambao ndio kidogo tuko nje ya mji, maximum ukiwa na kuku nyingi ni 10, jogoo wasizidi wawili, kwa sababu sound noise ina mfano.
Why do they limit that? Ah, kuku ana jogoo akiwika anaathiri majirani.
Kuku jogoo akaweza kokoliko mtaa mzima.
So it's a noise pollution.
Lakini kwa mfano kama mtaani kwetu kuna jirani mmoja alishaondoka, alikuwa na kuku zaidi ya 40, no one cares kwa sababu hamna mtu anayefuatilia. Na sasa hivi kuna mwingine jirani yetu mwingine anao 10 na ngapi, 14 kama sijakosea.
Lakini sheria ina limit kabisa namba.
Ina limit ya ina limit aina, ina limit aina kila kitu ya.
No.
Kwa kitu kama cha namna hiyo hapo.
I say sisi ni tofauti. Kwetu sisi unaweza kuwa na kuku wako na wakakupigia kelele wewe, wakapigia kelele mtaa mzima na bado hamna mtu. Sidhani kama sijui kama kwenye utaratibu wa kisheria hicho kitu kimekuwa defined hivi.
Na huwezi kuwa na nani, na huwezi kuwa na vitu kwa mfano kuanza kufuga mfano kama vile kama ng'ombe sio madude gani, lazima iwe kwenye sehemu ambayo inaruhusiwa kwanza. Kwa mfano ukitembea kilomita 1.5 toka nyumbani, kuna jamaa mmoja ana ng'ombe, sababu ana ranch, ana ekari zaidi hata ya ana ekari zaidi ya 80.
No.
Ana ng'ombe zaidi ya 150 huyu jamaa.
Na ambao wamewafuga hapo kwenye ranch.
Sasa kuna wewe unazunguka mle kwa ukipita unaona nini? Kwa sababu tuko nje kidogo nje ya mji. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza kaona.
Ya kwa mazingira yale yanaruhusiwa.
Ila kuna miji sehemu zingine unaweza kuna mfano the first kuanzia 2008, the first 8 9 years sijawahi kuona ng'ombe Marekani. Ila nilivyohamia, nilivyokuwa kuja Missouri huku, kuhamia Kansas, Missouri, Midwest, ndio kutana na watu wanafuga ng'ombe na nini. Ila kama California sijawahi kuona mtu anafuga ng'ombe.
Kuna
Kuku niliona na nini, familia moja ilikuwa inafuga kuku ndio nishakuwa. Kwa hiyo kunaweza kama mtu kabla ya miaka 10 hajawahi kuona kuku mzima anatembea. Inategemea unakaa wapi. Yeah.
Kuna miji kama Texas. Texas wewe umefika.
Yeah.
Naona kama naangalia movies na vitu vingine na kusoma taarifa. Naona kama culture Texas is a bit different, ni tofauti.
Ya kibabe.
Kuna ubabe sana Texas.
Si watu wa country na nini, kwa hiyo kuna unajua kila jimbo, baadhi ya majimbo kwanza kuna majimbo behavior ya north, behavior ya south, kuna behavior ya east, behavior ya west.
Tofauti zinaonekana kabisa.
Kuna tofauti. Mfano mtu anaweza anavyoongea, speed ya kuongea ni tofauti na watu wa south wako slow, ukiongea yes mama na behavior fulani slow, yani maadili fulani nini, kuna style fulani ya kuongea. Alafu kule south kuna watu za country, sasa ndio kuna wababe wa Texas, kuna watu wa Tennessee, kuna watu wa Kentucky. Akiongea unaona wale wanavaa macowboy wale wanavyoongea, wana style yao ya kuongea na wenyewe tena.
Makauboi wale wanasikia sana mziki wa country.
Then ukitoka pale kuna watu wa West Coast na wenyewe wana style yao ya kuongea na nini, ku behavior, hata behavior tu wenyewe ni tofauti. Unaona? Mfano watu wa California wanaonekana kwamba wenyewe wamekuwa spoiled, mfano tofauti na wababe. Mtu amekaa huko Wisconsin huko ameweza kuweza kubeba nani, ana mang'ombe manini, kwa hiyo ndio hardcore. Kwa kuna utofauti mle mle ndani yani. Yaani kama vile hapo kusema kwamba mtu wa Masaki Na mtu wa Temeke kule TMK wenyewe mbabe.
Ukiwaangalia na wanavyo behave pia ni tofauti.
Kwamba kuna utofauti wa mtu wa Arusha. Alafu hata mfano wa California, within nearby LA kuna behavior watu wa LA na Compton wale sio gani wale na wenyewe ni tofauti tena.
Chalinze.
Ni wababe wa mtaa mwingine. Kwa hiyo style ya kuongea nini, behavior shule. Yaani kwamba one school district na another school district behavior ni tofauti. Ufaulu, walimu gani wanaenda huku, kila kitu kinakuwa ni tofauti sometimes.
Yeah, it's tough.
Yeah.
Wanasema pia Texas ni wafugaji, eh?
Yeah, ng'ombe ni nyingi sana, farasi, alafu pamoja na mafuta.
Yeah. Wanazalisha mafuta pia.
Texas wanaweza kuproduce mafuta kuuza Ulaya nzima.
Why? Base yao ya ardhi au?
Yeah. Texas ndio jimbo ambalo linaongoza kwa mafuta. Na ndio tajiri ule wa Texas huo mkubwa.
Na ndio maana kule nadhani pako plain, more of the country iko very plain.
Yeah. Kule kuna wababe wa kivita huko.
Ah, wanakunywa kahawa pia. Maana nafikiri ndio mji ambao nitavisit.
Ah, hiyo lazima wenye nani. Yaani Marekani kwa ujumla overall, yani kwamba yani haijalishi uko jimbo gani, yani kahawa ni basic yani.
Haina haijalishi jimbo ambalo upo na inalimwa vizuri yani, au kahawa inakuwa imported.
Ah, nyingi iko imported. No, kahawa iko nyingi imported. Hata ukitaka kahawa ya Tanzania, ya Ethiopia ipo, yani za Kiafrika zipo, kuna lakini kubwa wengi wanatumia ya Colombia na yenyewe iko pale, alafu kuna ya huko kutoka huko nani nchi zinginezo, yeah.
Mm. Mm. Lakini main product ni hizo hizo, Arabica na Robusta, au pia kuna
Ni hizo ndio, lakini kwamba sasa unazipa flavor tofauti tofauti, yani kwamba kuna zingine mfano kama wanaziondoa nani sio ukali, wanaziondoa ile mfano kama wanasema decaf na nani nani, yeah.
wanapunguza ile. Yeah, nitaka kuja kwenye hiyo decaf baadaye kwa sababu naona tu ni kitu si decaf kwamba is a coffee with no
Wameondoa ile kwamba ile aspect ya kuto kwa sababu kuna mtu anakunywa kahawa sababu ya caffeine, maana yake anakuwa more awake.
aspect ya caffeine.
Sasa kuna mtu mwingine anakunywa kahawa lakini anataka kwenda kulala,
Okay.
au tu kwamba hataki kule kukua macho muda mrefu, kwa hiyo anakunywa decaf, kwa hiyo ni decaffeinated coffee, kwa hamna ile caffeine mle ndani.
Mm, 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 mm,
Yeah. Chai ina caffeine lakini ni kama vile decaf kwa sababu wameondoa ule kumfanya mtu akae macho.
mm,
Unaona? Ndio maana ile chai chungu ipo chai yenyewe ile majani chai yenyewe. Ukigonga ile pale ni kama kunywa kofi yenyewe, huwezi na kusinzia na yenyewe kikawaida.
mm.
Kwa hiyo kama vile caffeine kwa hizo zinatengenezwa ambazo zinauzwa kwa tayari. Japo na ndio process ya kawaida ya kufanya, lakini process tayari wameondoa ile caffeine fulani.
Mi nafikiri hamna haja ya kuondoa caffeine. Hiyo ndio yaani waiache natural yani. Kwa mfano mimi naizungumzia hivyo kwa sababu hainiathiri kwenye kulala kama watu wengine. Kuna watu ambao wakinywa kahawa ni inamwathiri, anakosa usingizi kabisa.
Yeah.
Mimi nalala tu vizuri. Yaani sioni kama hiyo ni changamoto. Kuna wengine yes, kwao ni changamoto. Kwa hata kuna watu wengine unaona ofisini wanakunywa hizo decaf type of caffeine, lakini mimi naona kama na misi nataka coffee ambayo ina kiwango cha caffeine ambayo inatakiwa originally kama ilivyokuwa produced. Mzigo umetoka kwa Wahaya kule, umesagwa pure, umekaangwa huko vizuri, una harufu ile, that's what I want. Yani ile traditional, ile pure, kwa sababu nadhani ina kiwango kikubwa cha caffeine ambacho pengine mwili unakihitaji. Anyway, ndo utofauti wa culture.
Ah, ndio hivyo. Kwa kule coffee ni product kubwa. Wewe mfano tu nyumbani tuna mashine ngapi za coffee? Sijui tatu, sijui nne, ambao wamenunua mwaka jana moja kwa sijui ya dola 800.
Mm. Mm.
Yaani kwamba it's a big deal pale hata nyumbani. No, ambao unajua coffee ni wife kidogo na Benedict. Claire kidogo kidogo ndio ameanza kunywa coffee.
Mm.
Faustina bado ni mpambe wangu, yeye kile anachokula anachokunywa, yeye ni mtu wa chai.
Na anahamia kwako, daddy's daughter.
Yeah, Faustina yuko bado. Claire anakunywa kunywa mara moja moja, lakini Benedict na nani?
Beni anapenda sana coffee.
Yeah, hawezi kunywa Benedict kunywa chai, no. Benedict kunywa chai.
Eh,
No. Japo zamani alikuwa anakunywa chai.
kaenda upande wa mama.
Yeah. Kwa Faustina huwezi kumwambia kunywa coffee, no, ni mtu wa chai yeye.
Which is good. Kaenda upande wa baba.
Yeah. Ila baada ya muda atabadilika, ataenda huko.
Ila ni ubabe umeintroduce kwake tu, umemuaffect hiyo philosophy yako, kwa hiyo amejikuta anahamia kwako.
Ah, wote tu ndivyo wakifika baada ya muda fulani wanaanza kuchagua chagua yani.
Yeah, age wa umri utawalidi.
Yeah. Yeah.
Nice brother, nice conversation.
Pamoja sana mkuu wa kazi.
Haina noma.